Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Eva Elias Silungwe. Namshukuru Mungu hata mahali hapa nilipoenda kusimama, ninamshukuru sana. Mimi nilikuwa siwezi kuachilia mtu. Nilikuwa yani siwezi. Nilikuwa natembea siwezi kusamehe, nilikuwa siwezi.
Maana yake huwezi kusamehe.
Lakini sasa hivi nimesamehe. Nimesamehe. Kwanza namuona Mungu akifanya. Cha kwanza amenipa kibali nakubalika. Mahali popote nakubalika. Yaani siwezi hata kuelezea. Namshukuru Mungu kwa hilo. Cha pili nashukuru Mungu madhabahu hii, yaani kwa kunifanya niwe wa tofauti. Namshukuru nabii wetu Oliver, ninakushukuru sana mama.
Pigie Yesu makofi, maana yeye ndio peke yake wa kutubusu.
Mungu yeye ndio anayejua kwa kila kitu. Ataendelea kukupigania na watu wote watakunani wewe.
Amen. Kanipa unabii, mpigie makofi. Kanipa na unabii. Unajua usifikiri unabii unashuka, nimeshapokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa unaendelea vizuri.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Naendelea vizuri, naendelea kuwa na kibali cha kwanza. Yaani namshukuru Mungu. Ni mengi ametenda, yaani nashindwa hata kuelezea. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mengi amefanya juu yangu. Mimi nilikuwa siwezi kuachilia, nilikuwa na hasira, nilikuwa nikitembea na hasira na yule baba Kevi. Tuseme ni Gilbert. Nilikuwa natembea, ndio.
Baba Kevi.
Nilikuwa natembea naye
Pigeni makofi, Baba Kevi amesamehe. Alikuwa moyoni mwako.
alikuwa moyoni mwangu.
Hataki kutoka.
Alikuwa hataki kutoka, lakini nishamsamehe.
Kama ningekuwa na simu yake leo ningempigia. Mpigieni Yesu makofi kwa ajili ya Baba Kevi. Usiombe ukutwe na hiyo roho ya kutokusamehe. Nampenda Yesu, kumbe Baba Kevi amesamehewa. Mpigieni makofi. Na yule wa kwako na yeye leo amesamehewa hata kama hajui. Baba Kevi,
Namshukuru Mungu kwa kingine ananipigania kuhusu watoto wangu. Wameenda shule na mwingine amefaulu, ataendelea na shule. Na mtoto wa kwanza yuko Dodoma. Mwaka huu wa pili, nahisi mwaka wa tatu atamaliza. Namshukuru Mungu amefaulu.
Pigia Yesu makofi. Sio rahisi mtu kufaulu, lakini ni Yesu peke yake anaweza.
Sio rahisi. Na hata huyu mwingine namshukuru Mungu amefanya mtihani wa darasa 7 amemaliza. Hapakuwa na pingamizi lolote. Namshukuru kwa hilo.
Pigia Yesu makofi.
Mama nakupenda.
Na mimi nakupenda mpaka nachanganyikiwa.
Nakupenda sana. Wakati mwingine natamani niwe na wewe masaa yote. Napenda sana.
Pigeni makofi. Wakati wa huyo mtoto aliyefaulu, huyo mtoto alifaulu afu akamwambia sitaki shule hata unifanye nini. Mama anasema sasa mtu amefaulu hataki shule. Nikamwambia huyo ni shetani, acha tumuite Yesu. Baadaye yule yule akamfuata, nisamee naenda shule. Kuna vitu vingine vikikutokea jua ni adui. Haleluya! Ukipindua mambo yanabadilika. Ameenda shule yule mtoto.
Yuko shule na hata juzi alivyokuja alikuja tu kwa sababu walimchukulia hela aliyokuwa nayo matumizi, akaona ngoja tu nirudi, lakini hakutaka kurudi nyumbani. Amina. Anaendelea vizuri.
Mpigie Yesu makofi. Amesema anatamani akae na mimi muda wote.
Natamani nikae na wewe, natamani kuone, natamani yani wakati mwingine ukinipigia simu kama siku ile nilitamani yani nikae na wewe siku zote za maisha yangu.
Haleluya! Mpigie Yesu makofi maana umenipata.
Hata watoto wangu wanakupenda, nakupenda mama.
Amen.
Nashukuru kwa sababu kuna zawadi kidogo nikasema Mungu kwa hiki kitu ulichonipa naomba nitoe zawadi kwa mama, nishukuru Mungu, nitoe sadaka kwa watoto yatima, hata kama ni ndogo nitaenda kufanya.
Amen.
Amina.
Hebu Mungu akupe na wewe watu watakao kupenda na kukushangilia. Na mimi nakupenda sana kwa sababu umenisaidia jaribu kubwa la kutokusamehe la miaka mingi. Mpigieni makofi. Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Huyu mama kila akija huwa anapigwa ngwara kwa sababu ananiambia siwezi kusamehe nabii. Natoa sio siri.
Mtoto anasoma, nikasikia Mungu ananiambia hivi, chukua hichi kitenge mpe mtoto wako ampelekee matroni wake kitenge. Lakini Yesu amerudisha mara mbili. Hebu Mungu akuongezee pale unapotoa. Alafu huyo matroni akanipigia simu, mtumishi, naomba Mungu akupe vitenge mwaka mzima. Mpe Yesu tukufu, pokea na wewe. Mungu akubariki.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.